Niko naye ya sasa kwa raha zangu. Ha? Mwenye wivu shauri zao, sio? Haya, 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 tosha, tosha. Haya, Mheshimiwa Naibu wa Gavana, Mheshimiwa Abdul Hakim, viongozi ambao uko hapa wa tabaka mbalimbali ambao wamehudhuria hafla hii ya leo, hebu vijana tulieni tafadhali. Wanafunzi, walimu, ndugu zangu wa Kizingitini, hamjambo? Mimi kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikiwa na furaha kubwa sana, na ikiwa ni mara ya kwanza. Hebu vijana tutulieni tafadhali. Ikiwa ni mara ya kwanza ndugu zangu watu wa Kizingitini kusimama mbele yenu na kuyazungumza yale nitakayoyazungumza baada ya kunichagua kwa kipindi cha pili. Ndugu zangu watu wa Kizingitini, nina mengi ya kuwazungumza ya kisiasa na ya maendeleo, lakini kwa bahati mbaya naona wakati umetuacha. Inshallah nitayazungumza yale Mwenyezi Mungu alioniafikia kuzungumza naye. Ndugu zangu, nikianza kabla hatujazungumza masala ya maendeleo na kabla sijazungumza yale ambao pengine yamependekezwa katika mazungumzo ya wazungumzaji wengine hapa kuhusiana na uongozi wangu na matakwa kuhusiana na masala ya maendeleo, ndugu zangu, lakini nataka nisimame hapa leo kwa faida ya kila mmoja kwa haya nitakayoyazungumza kama nilivyosema, kwa sababu ikiwa ni masala ya maendeleo yamezungumzwa na yamefahamika, na ndiposa leo niko tena hapa kama mbunge wenu kwa kipindi cha pili. Wale ambao hawayaoni hayo, tulisema tunajitahidi kuwaletea madaktari ya macho, na hivi tarehe 15 inshallah kutakuwa na madaktari wa macho Faza. Kwa wale ambao hawayaoni maendeleo, tungependa waje hapo, watapata dawa, wenye kufanyiwa operation watafanyiwa, na wenye kupewa miwani watapewa. Ndugu zangu watu wa Kizingitini, nataka niwaambie kitu ambacho sitaki nikizungumze kwa urefu. Sisi tumekuwa katika siasa, tumekuwa katika uongozi. Walillahi alhamdu, ile nia zetu katika swala zima hili la siasa na la uongozi leo laonekana hapa kwa vitendo na mambo. Ndugu zangu watu wa Kizingitini, mimi leo ni furaha yangu kubwa nikiwa niko mbele yenu hapa na mjombangu na kijana wa hapa Kizingitini ambaye ndiye Deputy Governor wa Lamu County baada ya Mheshimiwa Fahimu, ni yeye katika Lamu County, ambao ni fakhri yangu mimi na nina imani kwamba ni fakhri ya watu wa Kizingitini na watu wa Lamu Mashariki. Lakini ndugu zangu watu wa Kizingitini, kwa wale ambao hawalitambui hili, ndugu zangu watu wa Kizingitini, nataka kuambia kwamba ni warongo na nyuma wana nini? Ni warongo na nyuma wana kijongo. Kwa sababu wewe leo ukiwa kama mpangaji umesimama kwamba wanataka kumtoa mwenye nyumba, yaingia akilini? Yaingia akilini? Ndugu zangu, wewe mpangaji ambao tunakujua ni mpangaji, wataka kumtoa mwenye nyumba, yaingia akilini? Ndugu zangu, wacha niwaambie, wale waliosema kwamba hawamtaki Abdul Hakim, wale waliosema kwamba hawamtaki Sharifu, wale waliosema kwamba hawamtaki Fahimu, na mpaka leo wako kutia watu chuki, watu wa Kizingitini na kwingineo, leo wameleta salamu, wataka kuja kufanya kazi na Abdul Hakim na Sharifu. Tuwakubalie? Tuwakubalie ndugu zangu? Sasa ikiwa tulishindana kwa kura tukamaliza, ukatuletea ushindani wa misikiti, kisha leo wawadanganya watu wako huku warudi nyuma wataka kuja kufanya kazi na sisi. Ndugu zangu, huyu mtu tumweke wapi sisi? Ndugu zangu watu wa Kizingitini, kwa masikitiko makubwa mwadanganywa na watu ambao hamkuwajua ni wa aina gani, watu waliovaa nguo ambazo si zao, Waliovaa vazi ambalo si lao. Huwaje leo Abdulhakimu ni adui yako, umesimama kidete kwa kila njia mpaka juzi. Leo huwaja kwamba wewe huna kazi, wataka kuingia kazini kufanya kazi na Abdulhakimu. Ndugu zangu, tujiulizeni kama watu wa Lamu Mashariki, tujiulizeni kama Waislamu. Mimi ninavyojua kwamba siasa ni siasa, zikiisha zaisha, lakini nashindwa ikiwa siasa hazikuisha na mpaka sasa zaendelea na mpaka sasa ushindani upo. Kinachokufanya wataka kuja huku ni kipi ndugu yangu? Ni umekubali kwamba ulipo hapafai, huku ndipo pafai hivi sasa? Ha? Hey. Emame dunia. Ndugu zangu watu wa Kizingitini, mimi ningewanasihi tuwasamehe wale ambao hawajielewi, na mimi niliwasamehe kitambo wale ambao hawajielewi. Na niliwaambia hapa, ndugu zangu watu wa Kizingitini, mimi nawaheshimu, miongoni mwao ni walimu wangu wa shule, miongoni mwao ni walimu wangu wa kisiasa, lakini bado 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 wanaona kwa nini watu wa Kizingitini waendelee na ili hali ya kwamba wao hawakutaka watu wa Kizingitini na wala Mashariki waendelee. Ndugu zangu, kwa kweli hii safari ya uongozi ina maana yake na safari ya kisiasa ina maana yake, na hatuna muda sisi wa kuanza kushindana na watu ambao hawana malengo na watu wa Kizingitini na watu wa Lamu Mashariki. Hatuna muda huo ndugu zangu, na tunaelewa vyema kwamba sisi tumechukua majukumu kuhakikisha kwamba tumeendelea na kufanya maendeleo tulioahidi kwa watu wa Kizingitini. Leo hii ni maendeleo mangapi ambao munayaona na munayosikia ambao tumeweza kuyafanya? Sasa wewe ukiwa ni mmoja ambao waipenda kwenu, kinachokufanya kuzuia maendeleo ni kitu gani ndugu zangu? Kwa hivyo mimi ningependa kusema ya kwamba tumepewa majukumu ya kufanya maendeleo na tunahitaji kufanya maendeleo ndugu zangu. Hatuna muda ya kupoteza kuanza kushindana na watu ambao hawajielewi, hawajitambui ndugu zangu. Ndugu zangu watu wa Kizingitini, hapa pamezungumzwa masala vijana shule kuhusu masala birth certificate. Ningependa kuwatangazieni ya kwamba hivi karibuni wale wahusika wa birth kutoka Lamu watatembelea kila shule na kuhakikisha vijana wote wameweza kupewa birth certificate. Vile vile ndugu zangu, pamezungumzwa kwamba kuna mashule hayana madeski. Chairman wa CDF akiwa hapa amenihakikishia kwamba hivi karibuni madeski yatakuwa supplied kwa zile shule ambazo hawana. Ndugu zangu, wakulima wameenda kufanya shughuli zao za kuchema na kutia moto. Nikiwa na deputy governor hapa amenihakikisha kwamba wakulima wote hivi karibuni watapata mbegu ya kuweza kwenda kupanda mashamba yao. Ndugu zangu watu wa Kizingitini, tarehe 15 Mungu akipenda kutakuwa na medical camp, eye medical camp ya Faza. Wale ambao watahitaji kufanya operation watafika pale, na wale ambao watahitaji kusaidika kwa miwani watafika Faza. Itakuwa ni siku tatu, tarehe 15, 16 na 17 ndugu zangu. Vile vile exercise hii tutaiendesha mpaka mashule, tutahakikisha kwamba wameenda mpaka kila shule kuhakikisha wale wanafunzi wa mashule ambao wana tatizo ya kuona basi wameweza kusaidika na zile miwani zitakazosaidia kuwasoma. Vile vile ndugu zangu, pamezungumzwa hapa masala ya hili shimo. Kwa bahati nzuri pia chairman wenu wa CDF uko hapa, tukiwa hai na uzima tutahakikisha kwamba tumekaa na wahusika na tumelitafutia suluhisho, aidha ni kuweka shule fence ama ile kujua namna gani tutalifanya ile shimo. Ndugu zangu, tarehe 23 ningependa kuwatangazia, Mungu akipenda, Faza Second School, shule zote za upili na shule zote za primary kutakuwa na prize giving day tarehe 23 mwezi wa 3 kwa shule zote za Lamu East, Mungu akipenda hiyo siku. Kwa hivyo wazazi, wanafunzi, tunawatangazia, Mungu akipenda, tushirikianeni kwa hiyo siku, tuweni pamoja kwa sababu ya maendeleo. Pamezungumzwa masala ya Jabia hivi karibuni kupitia kwa Coast Water Board. Hii shule contractor ashakuwa identified, Kwa hivyo wakati wote jabia litakuja kutengenezwa katika shule hii ambao imeweza kuzungumzwa masala ya jabia. Ndugu zangu, kumezungumzwa masala ya printer na photocopy. Hiyo hiyo siku ya prize giving day kuna program ya shule zote za primary na secondary watapewa photocopy machines pamoja na printer kwa shule zote za primary na secondary school, Mungu akipenda. Nikimalizia ndugu zangu, kwa yale ambayo yamezungumzwa, vile vile nafikiri kuna ile program ya masala ya fees tarehe 23 ndiyo si masala ya shule zote za primary, za secondary school ambazo ziko Lamu East zitakuwa handed over hizo fees kwa principal wa hizi secondary school zote za Lamu East. Tarehe 23 watakuwa hand over hizo pesa, na nina imani kwamba kupitia kwa ofisi ya chairman wa CDF hiyo communication ilifanyika kwa vijana wote wasifukuzwe mashule, na hiyo siku hizo shule zote watapewa hizo pesa zao, Mungu akipenda inshallah. Nafikiri la mwisho ni kuzungumzia polytechnic yetu ambayo iko hapa. Hivi karibuni Mungu akipenda tutaifungua polytechnic, na kuna pesa ambazo zitapatikana tukiwa haina uzima za kujenga madometry, watoto ambao wako mbali wataweza kuja kulala hapa. Vile vile kuna vifaa ambavyo serikali ya Jubilee hivi karibuni pia italeta vifaa takriban vya milioni 100 vitafika hapa hivi karibuni, Mungu akipenda, kwa sababu ya mambo kama haya. Vile vile ningependa kuwatangazia ni kwamba imezoeleka wale ambao wana apply for teaching, wanao apply kwa masala kwenda kusomea ualimu, zile mean grade zilikuwa ni C ama and above, lakini saa hizi yeyote ambaye ako na D plus, D plus na anahitaji kwenda kusomea ualimu aende alete karatasi zake katika ofisi ya CDF with immediate effect, na wakati wote kuanzia next week ataanza kwenda kusoma college ya teaching kwa hii nafasi ambayo imepeanwa na serikali ya Jubilee. Ndugu zangu, kwa kumalizia, ni mengi ambao tumewapangia masala ya maendeleo, na ni masikitiko makubwa kuona bado kuna watu ambao labda wanaona kwamba yale ambao tunayafanya sisi ni mchezo, lakini tungependa kuambia kwamba ikiwa tulimaliza mchezo dakika 90, pumzika mpaka mchezo mwingine utakapoanza. Tutakuita uje ucheze, nenda ukajiandae utakapojiandaa, lakini usije kutusumbua katika viwanja vyetu na ili hali wenyewe tuendelea na mazoezi yetu. Asanteni na Mungu abariki. Napenda nichukue fursa hii kumkaribisha Mheshimiwa Abdul Hakim, our deputy governor wa Lamu County, ambaye kama ilivyozungumzwa hata ukatafuta mwingine sahizi hakuna, ni huyu huyu, utake upende. Sawa ndugu zangu. Haya, karibu ndugu yangu Abdul Hakim, uzungumze na watu wa Kizingitini.